Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Kwa msaada wa Mungu.
My topic is by the help of God.
Kwa msaada wa Mungu.
By the help of God.
Kimbia pale kitabu cha Zaburi 108.
Go to the book of Psalms
Zaburi ya 108.
108.
Zaburi 108 mstari wa 13.
Psalms 108 and verse 13.
Ukifika sema amina. Zaburi 108 na ule mstari wa 3.
Zaburi 108 mstari wa 13.
Ndio.
Kwa msaada wa Mungu
Kwa msaada wa Mungu.
tutatenda makuu.
Anzia mstari wa 12.
Utuletee msaada juu ya mtesi.
Utuletee msaada juu ya mtesi.
Mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai.
Ndio. Wow. Rudia tena.
Utuletee msaada juu ya mtesi,
Utuletee msaada juu ya mtesi.
maana wokovu wa binadamu haufai.
Ndio. Haufai.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Kwa msaada wa Mungu. Rudia tena.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyanga watesi wetu.
Ndio. Ndio. Watesi wetu. Umeona? Anzia ule mstari wa 10 upate maana nzuri.
Zaburi 108 mstari wa 10.
Ndio.
Ni nani atakayenipeleka hata mji wenye boma?
Hebu anzia mstari wa kwanza tupate maana nzuri kabisa. Mwezi wa 7 ni mwezi wa aina gani?
Zaburi 108 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
E Mungu, moyo wangu u thabiti.
E Mungu, moyo wangu uko thabiti. Ili Mungu akusaidie mwezi wa 7 huu, lazima moyo wako uwe thabiti, uwe wazi, usiwe na ila, usiwe na mawazo mengine, ila moyo wako uwe ni thabiti.
So it's God to help you in this month of July. Your heart must be victorious and open. Do not have or any other thoughts, but your heart should be steadfast.
Uko tayari moyo wako uwe thabiti?
Are you ready that your heart is steadfast?
Uko tayari moyo wako uwe thabiti?
Are you ready that your heart is steadfast?
Maana yake uwe genuine, uwe genuine,
A man with a beating.
unyooke, usichanganye.
You must straighten up. Do not mix it up.
Sio leo uko hivi, kesho uko njano, kesho wa kijani.
Not like this today and tomorrow you're like that.
Amua kuwa mweupe au mweusi.
Decide to be white or black.
Mweupe kwa maana ya kumtafuta Mungu kwa bidii, mweusi kwa maana ya kuamua kuwa mfalme wa giza.
White in looking for God in effort, black in going to the kingdom of darkness.
Endelea.
Nitaimba, nitaimba zaburi, naam kwa utukufu wangu.
Nitaimba. Nitaimba zaburi. Naam, kwa utukufu wako.
Amka, kinanda na kinubi.
Amka. Kinanda na kinubi. Mwezi wa 7 ili ufanikiwe, usiwaze matatizo.
So is to prosper in July. Don't think of the problems.
Wewe sifu tu, wewe abudu, alafu Mungu atafanya muujiza kwenye maisha yako.
You just praise, you worship, and God will do a miracle in your life.
Nitaamka alfajiri.
Nitaamka alfajiri.
E Bwana, nitakushukuru kati ya watu.
E Bwana. Nilikwambia jana kanuni mojawapo ya kufanikiwa miezi 6 hii ni kuamka mapema na kufanya kazi, kuishinda roho ya usingizi.
One of the principles to prosper in these 6 months is to wake up,
Mwambie jirani yako ishinde roho ya usingizi.
defeat the spirit of slumberness.
Mwambie jirani yako ishinde roho ya usingizi.
Tell your neighbor, defeat the spirit of slumber.
Hebu ongea na mtu mmoja hapo, mwambie usingizi.
Speak to someone, say sleepiness.
Inawezekana akawa anasinzia. Mbona muandiki nyie sasa? Hawa watoe hawaandiki, watafute mtu anaandika akae hapo. Mwambie naishinda roho ya usingizi.
Tell them to defeat the spirit of sleepiness.
Mwambie naishinda roho ya usingizi.
I defeat the spirit of sleepiness.
Anasema wale hawaandiki wale mama.
Yes, mstari wa 3.
Soma. Ndio.
E Bwana, nitakushukuru kati ya watu.
E Bwana, nitakushukuru kati ya watu.
Nitakuimbia zaburi kati ya mataifa.
Nitakuimbia zaburi kati ya mataifa.
Kati ya mataifa. Mstari wa 4.
Ndio.
Maana fadhili zako ni kubwa
Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni.
hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. E Mungu, utukuze juu ya mbingu
E Mungu, utukufu juu ya mbingu na juu ya nchi,
na juu ya nchi yote uwe utukufu wako, ili wapenzi wako waopolewe.
uwe utukufu wako, ili wapenzi wako waokolewe.
Uokoe kwa mkono wako wa kuume, uniitikie.
Ndio. Uniitikie.
Mstari wa 7.
Ndio.
Mungu amenena kwa utakatifu wake.
Mungu
Amenena kwa utakatifu wake, nami nitashangilia.
amenena. Ndio. Nitashangilia.
Nitaigawanya Shekemu,
Nitaigawanya Shekemu.
nitalipima bonde la Sukothi.
Nitalipima bonde la Sukothi.
Gileadi ni yangu, na Manase ni yangu, na Efraimu ni nguvu ya kichwa changu.
Gileadi ni yangu na Manase ni yangu, ni nguvu ya kichwa changu, fimbo yangu ya kifalme.
Yuda ni fimbo yangu ya kifalme. Moabu ni bakuli langu la kunawia.
Ndio.
Nitamtupia Edomu kiatu changu na kumpigia Filisti kelele za vita.
Ndio. Umeona? Anataja maadui zake anavyowanyanyasa.
He's listing of how suppressing his enemy.
Yaani maadui leo miezi hii 6 maadui zako utawatupia viatu, maadui zako utawapigia kelele, maadui zako utawateka nyara.
Enemies in the 6 month, you throw your shoes upon your enemies. You scream upon them. You overcome your enemies.
Pigia Yesu makofi. Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu.
Clap your hands for Jesus. By the help of God, you do great things.
Sema miezi 6.
Say the 6 months.
Yaani aliyekosa upako wa tarehe 4 kakosa package kubwa sana.
Who have lacked the anointing of April.
Ehe.
Mstari wa 10.
Ndio.
Ni nani atakayenipeleka hata mji wenye boma?
Ndio.
Ni nani atakayeniongoza hata Edomu?
Ndio.
E Mungu, si wewe uliyetutupa?
E Mungu, si wewe uliyetutupa Bwana.
Wala, e Mungu, utoke na majeshi yetu?
E Mungu, utoke na majeshi yetu, utuletee msaada juu ya watesi wetu.
Utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu.
Mwezi 6 Mungu anaenda kuleta msaada juu ya mateso yako uliyokuwa nayo.
This 6 months, God is going to bring help about the trouble that you have.
Watesi wako inawezekana ni magonjwa.
The people who trouble you may be diseases.
Watesi wako inawezekana ni malaria, mauvimbe, disappointment, kukosa kazi, rejection, kila aina ya mambo yanayokutesa wanaitwa ni watesi.
The people who trouble you may be malaria, fibroids, disappointment, lacking work, rejection. Every type of things that torture you, they call troublemakers.
Mungu anaenda kuleta msaada juu ya watesi wako kwa jina la Yesu.
God is going to put a help upon your enemies in the name of Jesus.
Mwezi wa 7 ni mwezi wa msaada wa Mungu.
July is the month of the help of God.
Hallelujah, glory to Jesus.
Hallelujah, utukufu kwa Mungu.
Wewe unatakiwa kuwa na moyo thabiti, kuwa na moyo wa uaminifu mbele zake.
You're supposed to have a steadfast heart. You're supposed to have a written heart before you.
Malizia.
Utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai.
Ndio. Wokovu wa binadamu haufai. Kuna watu umetegemea wanadamu wa kuokoa wamekuacha.
There are people who depend on man to save you.
Wengine utegemea baba yako atakusaidia, hajakusaidia.
Those who depend that your father will help you has not helped you.
Mama yako atakusaidia, hajakusaidia.
That your mother will help you has not helped you.
Bosi wako atakusaidia, hajakusaidia.
That your boss will help you, they haven't helped you.
Hata Rolinga aliyoko mbele yako ni mwanadamu, hawezi kukusaidia.
Every Rohingya who is before you is man and he cannot help you.
Lakini kwa msaada wa Mungu pekee utaenda kutenda makuu kwa jina la Yesu.
But by the help of God alone, you are going to do great things in the name of Jesus.
Msaada wa mwanadamu ni wa muda.
The help of man is of time.
Msaada wa mwanadamu una masheria.
The help of man have rules.
Msaada wa mwanadamu unahitaji vigezo.
The help of man, it needs instructions.
Msaada wa mwanadamu anatafuta sifa.
The help of man, it looks for pride.
Lakini msaada wa Mungu ni moyo thabiti.
But the help of God is a steadfast heart.
Wanadamu wakikusaidia watakusema.
Man will help you and talk about it.
Wanadamu wakikusaidia watajisikia.
Man will help you and feel proud of it.
Hata ukiinuliwa watanyosha mikono, watasema mimi ndo nilimsaidia akainuka.
Even when you say, they'll say, I am the one who helped him to be lifted up.
Hata ukiinuliwa watasema mimi kama sio mimi asingekuwa hivi.
When you're lifted up, they'll say, if it's not me, it wouldn't be like this.
Analinga nini huyu? Kama sio mimi angefika wapi?
What is he boasting for? If it's not me, it wouldn't be.
Lakini Mungu akikusaidia hawezi kukuhukumu.
God, when he helps you, he can't judge you.
Mungu akikusaidia anajivunia kuona unaendelea.
When God helps you, he is proud to see you move forward.
Acha mwanadamu akuache ili Mungu akusaidie.
Let man leave you that God helps you.
Mwanadamu akikusaidia uwe na uhakika utapumua.
When man helps you, be from that you won't breathe.
Uongo kweli bwana? Yaani ukipita tu anasema huyu siku hizi huyu anakuwa hata anakupigia simu. Halo mama, unaendeleaje?
He calls you and says, how are you?
Nilikuona ulipita hapa na gari, kisa alikuwekea petroli jana.
I saw you passing with the car because he gave you petrol yesterday.
Ulinipita mama, unaendeleaje? Hapo anakumbusha nilikuwekea petroli jana.
You passed. How are you? He's reminding you that I put fuel for you yesterday.
Ndio maana Mungu anasema wanadamu hawakukuletea nini?
You see, man didn't bring salvation for you.
Wokovu. Wokovu maana yake ni kuwa huru.
Salvation is being free.
Wokovu maana yake ni kushinda.
Salvation is conquering.
Haleluya. Wokovu maana yake ni habari njema.
Hallelujah. Salvation is good news.
Wanadamu wakikuletea habari njema watakusumbua.
When men bring good news, they will disturb you.
Mungu anakuletea wokovu mwezi huu wa 7.
God brings salvation in this month of July.
Amen.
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 Mwambie jirani yako wewe kuwa tu na moyo thabiti.
Tell your neighbor, have a steadfast heart.
Mwambie jirani yako wewe kuwa tu na moyo thabiti.
Have a steadfast heart.
Akamwambiaje?
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana
Ndio tutatenda makuu. Maana wokovu wa wanadamu haufai. Mwambie jirani yako wokovu wa wanadamu haufai.
The salvation of man is not fit.
Mwambie jirani yako msaada wa wanadamu haufai.
The help of man is not fit.
yeye atawakanyanga watesi wetu.
Yeye atawakanyaga watesi wetu. Nataka nikwambie mwezi wa 7 ni mwezi wa watesi wako kukanyagwa.
I want to tell you this month of July is the month of your enemies to be trampled on.
Mwezi wa 7 ni mwezi wa watesi wako kukanyagwa.
In July, it's the month of your enemies to be trampled on.
Ni mwezi wa watesi wako kukanyagwa kwa jina la Yesu.
It's the month of your enemies to be tread down on.
Amen.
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 Zaburi 60 mstari ule juu 10, 11, 12. So, Zaburi sura ya 60 anasemaje?
Zaburi sura ya 60 kuanzia mstari wa 10. E Mungu, si wewe uliyetutupa, wala e Mungu, hutoki na majeshi yetu.
E Mungu, ndio wala e Mungu utoke na majeshi yetu
Utuletee msaada juu ya mtesi,
juu ya mtesi. Unaona anarudia, eh?
maana wokovu wa binadamu haufai.
Haufai. Unaona Daudi anarudia mara mbili hiki kitu.
David repeats twice this thing.
Umeona? Anarudia kwa msisitizo.
He repeats it.
Fikiria sura ya 60 anaongea maneno yale yale aliyoongea sura ya 108.
Chapter 60 speaks the same one in the one. But in chapter 60, there are 12 of them.
Mistari kwenye sura ya 60 iko 12. Kwenye sura ya 108 iko 13, lakini maneno yale yale.
In chapter 108, there are 13 of them, and the same words.
Na mimi leo narudia, mwezi wa 7 ni mwezi kwa msaada wa Mungu utatenda makuu.
I repeat today, the month of July is the month of the help of God for you to do great things.
Amen. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyanga watesi wetu.
Ndio tutatenda makuu. Ndio atawakanyaga watesi wetu. Wow. Angalia hiyo sura yote ya 60, maneno aliongea Daudi akaona yatoshi, akaenda kuyarudia kwenye sura ya 108.
Look at the whole chapter 60. He spoke and saw words are not enough. He went to write it in chapter 108, the same ones.
Yale yale. Na mimi leo narudia, mwezi wa 7 kuna mtu wa 4 ataenda kukusaidia.
I repeat today, the month of July, there's a fourth person who is going to help you.
Mwezi wa 7 kuna mtu wa 4, the first man ataenda kukusaidia.
The month of July, there's a fourth person who is going to help you.
Ndio maana unaona kina Meshaki, Shadraka na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto, wakamwambia mfalme Nebukadneza, wewe hapo hatutaabudu Mungu wako.
That's why you see Meshach, Shadrach, and Abednego, when they were thrown in the den of fire, they told the king Nebuchadnezzar, we won't worship your God.
Hata kama huyu Mungu asipotusaidia, hatuabudu miungu yako.
Even if God doesn't help us, we won't worship your God.
Lazima mwezi wa 7 uwe na moyo thabiti kwamba haijalishi Mungu atanisaidia ama hatanisaidia, lakini mimi nitamwishia yeye na kwa msaada wake nitatenda makuu.
The month of July, you must have a steadfast heart that it doesn't matter if God will help me or he won't help me, but I will honor him. For his help, I'll do great things.
Yes. Haijalishi atanitoa kwenye changamoto hii.
It doesn't matter he will remove me from there.
Haijalishi atanitoa kwenye changamoto hii.
It doesn't matter he will remove me from the challenges.
Lakini nasema hivi, sitamwacha huyu Mungu.
But I am saying this, I won't leave this God, whether he helps me or he won't help me.
Iwe atanisaidia ama hatanisaidia. Iwe atanitoa kwenye umaskini huu ama hatanitoa.
Whether he will remove me from this challenge or not.
Iwe ataniponya ugonjwa huu ama hataniponya.
Whether he will heal me of the disease or he won't heal me.
Lakini nitaendelea kumwabudu Mungu aliye juu.
But I'll continue to worship the Most High God.
Moyo wangu utaendelea kuwa thabiti kwake, na kwa msaada wake lazima nitatenda makuu kwenye maisha yangu, na ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako.
My heart will continue to be steadfast to him. By his help, I will do great things in my life. That is how it will be in your life.
Yes. Lazima uongee kama kina Meshaki, Shadraka na Abednego.
You must speak like Meshach, Shadrach, and Abednego.
Usifikirie Mungu anamsaidia mtu aliyemwoga.
Don't think that God helps somebody who fears.
Usifikiri Mungu anayemsaidia mtu ambaye ana sita sita.
Don't think that God helps somebody who is doubtful.
Yoshua akawaambia wana wa Israeli, mtakuwa walegevu hata lini?
Joshua told the children of Israel, how long will you be weak?
Nendeni mkaukabili mji wa ahadi ambao Bwana aliwapa baba zenu.
Go and prophesy while you are alive, that the Lord gave your fathers.
Nami nakwambia utakuwa mlegevu mpaka lini?
And how long will you be humble in the 6 months?
Miezi hii 6, anzisha kitu kwenye maisha yako.
Start something in your life.
Anzisha hata kama ni kuuza maji, anzisha hata kama ni kuuza ice cream, anzisha hata kama ni kuuza barafu, kuuza karanga, kwa sababu una Mungu ndani yako, utatenda makuu, utatenda makuu.
Start selling water. If it's selling ice cream, but if it's selling ice blocks and peanuts, because you have God within you, you do great things. You do great things.
Tikisa jirani yako, mwambie acha kujitetea wewe.
Tell your neighbor, stop defending yourself.
Mwambie acha kujitetea.
Stop defending yourself.
Oh, mume wangu angekuwepo. Kuna wamama wakuwa na waume na wametulea.
The women who didn't have husbands and they're taken.
Oh, mimi baba yangu asingekufa. Kuna watu tumeachwa tuna miaka 5 na leo tumesimama hapa tunahubiri.
If my father wouldn't have died, the people who left families 5 years and we're standing here preaching.
Oh, kama ningesoma. Kuna watu hatukusoma tumeungaunga madarasa, lakini leo tunaweza kuongea hata na wazungu tukawatoa pepo.
If I studied, the people who didn't study, they skipped classes. But today we can speak with the English people and remove demons.
Sasa wewe unajitetea nini wewe?
What are you defending yourself for?
Oh, mimi ningejuaga Mungu mapema. Kuna watu hatukumjua Mungu mapema, lakini tumemjua wakati ambao Bwana alikubali na leo tunahubiri Injili.
If I knew God earlier, the people who didn't know God earlier, we knew during the time of the Spirit and was preaching the gospel.
Unajitetea, unajitetea.
You're defending yourself.
Why unajitetea?
Why are you defending yourself?
Mtikise jirani yako, mwambie acha kujitetea.
Shake your neighbor and tell them, stop defending yourself.
Unajitetea. Unajitetea nini sasa?
Why are you defending yourself?
Mtikise, mwambie acha kujitetea.
Shake them and tell them, stop defending yourself.
Hujamtikisa wewe, unamshika wewe. Nyie mtikise, nyie tutahamisha. Una oh, mimi ningezaliwaga baba yangu angekuwepo.
If I was born, if my father was there,
Baba yako angekuwepo. So for what? Kuna watu wana baba zao na mama zao, lakini bado ni hopeless.
there are people who have the mothers and fathers, but they're still hopeless.
Yes. Kuna watu wana baba zao, wana mama yao, wameota mpaka ndevu nyumbani, nywele kila zinakotakiwa kuota zimeota, Lakini hajawahi kuwa na lolote, yuko tu pale.
There are people who have the fathers, the mothers, they have beards at home. But they've never had anything.
Kuzaliwa kwenye familia yenye matatizo sio kosa lako, lakini kufa na matatizo ni kosa lako.
Being born in a family with problems is not your problem. Dying with problems is your problem.
Ukishagundua kwenye familia yenu kuna matatizo, pambana kuleta mabadiliko.
If you recognize in your family there are problems, tackle and bring changes.
You are a game changer.
Wewe ni mleta mabadiliko.
I want to assure you, you are a game changer.
Nataka nikuthibitishie wewe ni mleta mabadiliko.
Kupitia wewe historia lazima ibadilike ya familia.
Through you, the history of the family must be changed.
Ndio maana Mungu amekupa nafasi ya kumjua Yesu Kristo.
That's why God gave you a chance to know Jesus Christ.
Haijalishi umefika dakika ya ngapi, mpaka dakika ya 90 ya mchezo unaweza ukabadilisha mchezo dakika ya mwisho.
It doesn't matter which minute you've been. Even the 90 minute of the game, the game can be changed.
Haijalishi umetokea kwenye familia ipi.
It doesn't matter what family you come from.
Haijalishi mume wako alikuacha na watoto wakiwa ni wadogo.
It doesn't matter if your husband left you the children.
Haijalishi mama yako aliondoka.
It doesn't matter your mother left.
Haijalishi baba yako alikukataa.
It doesn't matter your father denied you.
Hata kama baba alikukataa, Yesu hajakukataa.
Even if the father denied you, Jesus didn't deny you.
Hata kama mama alikuacha, mama ambaye ni Yesu Kristo hajakuacha.
Even if the mother left you, the one that is Jesus Christ does not deny you.
Hata kama hujasoma, Yesu hakusoma na alihubiri Injili.
If even studied, Jesus didn't study and he preached the gospel.
Hata kama hujui kusoma na kuandika, kwenye hilo hilo Bwana anajitukuza.
Even if you don't know how to study and write, in the same God will glorify himself.
Hata kama huna mikono wala miguu, kwenye ulemavu wako Mungu anataka aonekane.
Even if you don't have hands or feet, through that God wants to be revealed.
Unajitetea nini sasa?
Why are you defending yourself?
Yes. Yesu akamwambia wanafunzi wake, ugonjwa huu wa Lazaro sio wa mauti, ni ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo.
Jesus told his disciples, this disease of Lazarus is not of death. It's so that the Son of Man may be glorified through that.
Kuna matatizo unapitia, muhusika wa matatizo ni Mungu ili ajitukuze kwenye matatizo yako.
There are problems you're going through. It's not that problems, it's so that God is glorified through those problems.
Yes. Angalia mama huyu mgombea, mtoto wake Marekani huko anaomba, mtoto anatapika.
Look at this woman, a candidate. She was praying here and the child was vomiting in America.
Mwingine sijui alikuwa amenani chuo, kapata chuo kizuri zaidi.
And the other one got a good university.
Yeye mwenyewe kapigwa mkono kabadilika. Sasa unataka uone nini?
What do you want to see?
Mpaka uone alama za misumari ndio ujue Yesu yuko hapa.
You want to see the marks of the nails, know that Jesus is here.
Ulimwona yule mama, yule dada hata hajaokoka, jina la Kiislamu, watu wa Seychelles, lakini anashuhudia mpaka anapita, you can see me.
You saw that lady, she's not even saved. And it's a person from Seychelles.
Watu wanamwangalia. Dada yuko excited, you can see me, you can see, you can see me.
She was very excited.
Eh?
Raha.
Umeona wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Busia, Kenya, lakini mimi ni mkaaji wa Nairobi.
Umeona, nilijua tu hii shangwe sio ya Tanzania. Wachemshe hawa, wachemshe. Haleluya. Haleluya. Leo mbona mmepoa watizee?
Hallelujah.
Yaani mmetulia. Nitamani awepo mzee Mali ya yule. Leo alikuwa anapoa mzee Mali, ana maneno mengi. Leo alikuwa anapotezwa. Mzee Mali ya yule. Anajifanyaga yuko leo angekutana na hawa leo. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikwambie hivi, Mungu anajibu kwa moto mwaka huu.
I want to tell you, God answers by fire in this year.
Mungu anaenda kujibu kwa moto kwenye maisha yako.
God is going to answer by fire in your life.
Maombi uliyoomba miaka iliyopita, hii miezi 6 ya kufunga mwaka, atakujibu kwa moto.
The prayers I prayed in the past years, in these 6 months of ending the year, He will answer you by fire.
Amen.
Amen.
Mwambie yako anajibu kwa moto Mungu wangu.
Tell your neighbor he will answer you by fire.
Yes. Meshaki akamwambiaje? Soma kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari ule kuanzia wa 16, nisisome mingi kwa sababu ya muda. Eh? Soma kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari kuanzia wa 16. Daniel sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Inasemaje? Daniel.
Daniel sura ya 3 kuanzia mstari wa 16.
Ndio.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hatujibishani na wanadamu. Wewe umekaa unajibu wanao kutoka. Huyu ananisema vibaya, unamjibu.
We don't respond to men.
Huyu sio amenisema nini, unamjibu.
When this one speaks this, you respond.
Where you get that time?
Unapata wapi muda huo?
Wewe muda wa kujibu wanao kusema vibaya unaupata wapi?
Where do you get the time to respond to them?
Hebu tuambiane jamani. Eti huyu kanisema vibaya, unahangaika kumjibu.
He speaks badly of you and you struggle to respond.
Mwingine tena akakuandika kwenye gazeti unahangaika kumjibu.
The other one wrote you in the magazine and you struggle to respond.
Wewe usihangaike na wanadamu.
Do not struggle with man.
Acha kupoteza muda.
Stop losing your time.
Wanadamu siku zote ni watu wenye mawazo mabaya.
Men in old days, there are people with evil thoughts.
Walimnung'unikia Mungu, itakuwa wewe.
They murmur to God, how is it to you?
Hata uwasaidie, uwabebe na mgongoni, watasema umekonda we, mgongo wako una mfupa ulinichoma.
No matter how you help them and carry them on the back, they'll say you're thin.
Na kweli ukijiangalia unasema kweli ni mwembamba.
When you look at yourself, you say, I'm truly thin.
Sasa wakati umenibeba mfupa wako wa mgongo una nyama, ulinichoma.
Because your bones pricked me.
Wanadamu hawa huwezi kuwapa furaha.
You cannot give men joy.
Wewe fanya sehemu yako, hata wakikusema vibaya usiwajibu.
Do it in your parts. Even if they speak badly, do not respond to them.
Focus na unachokiamini ndani yako.
Focus with what you believe in you.
Yes. Huwezi kumwambukiza mtu imani yako.
You cannot impart faith into someone.
Wewe angalia roho yako ya maombi ndani. Kama Mungu anakuambia mahali hapa kuna Mungu naweza kuomba, omba.
Look at your spirit of prayer inside. If God tells you there is God here and you can pray, pray.
Sio kila mtu atakufuata wewe unachokiamini.
Not everyone will follow you what you believe.
Safari ya mbinguni ni ya mtu binafsi, sio ya ukoo.
The journey to heaven is for a single person and not of a clan.
Safari ya mbinguni sio ya kundi, ni ya wewe na Jehova.
The journey to heaven is not of a group, it's for you and Jehovah.
Safari ya mbinguni ndio maana njia yake ni nyembamba, kwa sababu inabidi apite one on one, hawezi mpite kundi.
The journey to heaven, the way is thick, so you can pass one on one and not a group.
Biblia inasema njia ya mbinguni ni nyembamba.
The Bible says the way to heaven is very thin.
Maana yake haialiki ukoo wako.
It means it doesn't promise your clan.
Inataka uende mwenyewe Gerald.
It wants you to go alone.
Wewe ukisubiria uje na kundi mtapita wapi?
If you want to go with a group, where will you pass?
Mmoja mmoja. Mwambie jirani yako safari ya mbinguni ya mmoja mmoja.
The journey to heaven is one on one.
Sasa uko bize ukoo ukuelewe. Utakuelewa lini?
You're busy and the clan doesn't understand you.
Uko bize ndugu akuelewe, watakuelewa lini?
When will it understand you? You're busy that relatives do not understand you.
Uko bize mama yako na baba yako akuelewe, watakuelewa lini?
You're busy that your father and mother don't understand you.
Uko bize mmeo akuelewe, atakuelewa lini?
You're busy that your husband doesn't understand you.
Wewe anza kuitafuta njia.
You start looking for the way.
Wakati njia imechanganya utamuona anakuja mwenyewe.
While the way is made up, you see him coming himself.
Wakamwambia Nebukadneza kwamba hatuna haja ya kukujibu.
They told Nebuchadnezzar, we don't have need to answer you.
Rudia.
Mstari wa 17, kama ni hivyo.
Ndio. Rudia 16,
Mstari wa 16, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ndio. Wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile inayowaka moto,
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
lakini atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Lakini
Lakini atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
ndiyo ikitokea,
Bali kama si hivyo,
bali kama asipotuokoa, ujue e mfalme, sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Umeona? Hawa walisema haijalishi iwe Mungu wetu atatuokoa sawa.
This one said it doesn't matter whether our God will save us, it's okay.
Ikitokea hajatuokoa, usifikirie tutabadili mawazo.
If it happens that he hasn't saved us, don't think that will change our thoughts.
Mungu ndo anatafuta moyo thabiti hivyo.
God is looking for a steadfast heart.
Akishaona moyo wako uko thabiti, ndipo anakuja kwa msaada wake.
When he sees that your heart is steadfast, that's when he comes with his help.
Angalia kule mbele mstari wa 20 na kitu kule. 22, 23 pale.
Mstari wa 22, basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana,
Ilikuwa ni kali. Mungu anaacha mpaka uingizwe kwenye jaribu na shetani.
God leaves until you put into trial by the devil.
Huwa anaacha processes zote za wanadamu zimalizike.
He leaves all the process of man to be concluded.
Kama wana shortlist wanamaliza, wanateua mpaka wanatangaza.
If they have a short list, they finish and they select and announce.
Unafikiri haupo, mpaka wanatangaza wateuliwa, wanatangaza waliopewa promotion, mpaka wanawagawa kabisa, nendeni nyie ndo mnagawiwa huku, wewe unahamishwa unapelekwa.
And you think you're not there until they select that they announce and those who are given promotion. And then they say, bye-bye, go, you're the ones that have been selected here.
Mungu anaacha process za wanadamu zote ziishe.
God leaves the process of man to all be concluded.
Akili ya mwanadamu inapoishia ndipo Mungu anapoanzia.
The mind of man where it ends, that is where God starts.
Mungu hawezi anzia katikati, akili ya wanadamu inaendelea na yeye aingilie kati.
God cannot start in the middle while the mind of man is on.
Mungu anaacha wanadamu wamalize shughuli zao, wamalize ratiba zao, alafu ndo ana chip in, ndo anaingia, kwa sababu yeye kwa msaada wake watu huwa wanatenda makuu.
God leaves man to conclude their duties, to conclude their timetable. That is when he chips in, because by his help, people do great things.
Walipomaliza wakachachua.
mwako wa ule moto Ukawaua wale watu waliowashika Shadraka.
Fikiria, moto ni mkali mpaka waliowabeba kuwaweka kina Meshaki, Shadraka na Abednego kwenye tanuru, na wao wakaungua wakafa, lakini hawa kina Meshaki, Shadraka na Abednego hawajaungua.
The fire is hot until those who carried them to take them to the furnace, they burned and died. But Shadrach, Meshach, and Abednego, they didn't burn.
You can imagine.
Unaweza ukatafakari.
Wabeba walionibeba kunipeleka kwenye mabaya wanakufa, lakini mimi nilipita salama.
Those who carry me to take me to evil will die, but I passed safely.
Nataka nikwambie mwezi wa 7 huu, kila aliyebeba picha yako kupeleka kwa mganga harudi, na wewe utakuwa salama.
I want to tell you in July, everyone who is carrying your picture to take it to the witch doctor, you come back and you will be saved.
Kila anayekubeba kukupeleka kwenye mabaya hawezi rudi.
Anyone who carries you to evil, he won't return.
Yaani yeyote anayebeba picha, naziombea hizi picha kwa niaba ya picha za wengine.
Anyone who is carrying a picture, I pray for these pictures on behalf of others' pictures.
Yeyote anayejaribu kubeba picha za watoto wa madhabahu hii kuwapeleka popote, mbeba picha na aliyepelekewa picha hawarudi.
Anyone who is trying to carry a picture of the children of this altar, to take them anywhere, the one who carries the picture and the one with the pictures taken to, they won't come back.
Hawarudi.
They won't return. They won't return.
Wote tunaweka chini ya nyayo za Yesu Kristo.
We set them below the feet of Jesus.
Wakijaribu kukutafuta wakukute roho yako iko madhabahu ya Omega.
When they try to look for you, they find you in the altar of Omega.
Wakijaribu kutafuta wakukute huko madhabahuni kwa Yesu Kristo, hawatakupata kwa jina la Yesu.
When they try to look for you, they find you on the altar of Jesus Christ. They won't get you in the name of Jesus.
Picha zako ziwe moto.
Your pictures should be fire.
Na yeyote aliyeweka picha zake, iwe ni wagonjwa, iwe walikuwa na matatizo, natamka waokoke, wabadilike, waponywe, wafunguliwe, wawe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Anyone who has put their pictures of diseases to have problems, I declare that they be healed. They be freed. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Sema picha yangu iwe moto.
Say, my picture like fire.
Sema yeyote mwenye picha yangu,
Anyone with my picture,
mwenye nia mbaya na picha yangu, naitamkia moto.
with the bad thoughts of my picture, I speak fire on it.
Mwenye nia mbaya na picha za watoto wangu, nazitamkia moto.
Anyone with the bad thoughts with my picture of my children, I speak fire on them.
Mwenye nia mbaya na picha yangu, picha za ndugu zangu, nazitamkia moto.
The one with the bad thoughts with the picture, pictures of my relatives, I speak fire on them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakateketea kwa ule mwako wa moto. Angalia kina Meshaki sasa wahusika ambaye ni wewe, eh?
Mstari wa 23.
Ndio.
Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka, wamefungwa. Ndio.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka.
Yule aliyetoa maagizo ndo ataanza kuona ushuhuda wako wa kwanza.
The one gave instructions to start to see your first testimony.
Yule aliyewatuma wa kuangamize ndo ataanza kusikia habari zako za kuinuliwa kwako.
The one who sent them to destroy you is the one who starts to hear about the news of your promotion.
Nataka nikwambie gazeti lile lile la Nipashe lililoandika skendo yako ndo gazeti hilo hilo wataanza kupata ushuhuda wako.
I want to tell you the same gazette that wrote of your scandal is the same gazette that will get your testimony.
Kalamu ile ile iliyokufukuza kazi ndo kalamu hiyo hiyo itakurudisha kazini.
The same problem that chased you from work is the one that will turn you to work.
Wale wale waliokutamkia mabaya ndo wale wale watasema wema wa Mungu juu ya maisha yako.
The same ones that declared evil to you are the ones who say that you save your life.
Mungu ni master.
God is a master.
Yule yule aliyeagiza wapewe mabaya ndo yule yule anaona muujiza wa kwanza.
The same one that instructed that you're given evil is the one that has the first miracle.
Si unaelewa?
I don't know if you understand.
Mungu ndivyo alivyo.
That is how God is.
Wale wale wanaokuombea mabaya ndo wale wale walianza kupewa habari zako za ushuhuda.
The ones who are praying evil upon you are the ones who are given news of testimony.
Yule yule daktari aliyesema miezi 3 haumalizi unakufa, ndo huyo huyo daktari atakutana na wewe baada ya mwaka unatembea unaishi.
The same doctor who said in 3 months you won't conclude them will die is the same doctor who will meet with you after a year you're walking and living.
Yule yule aliyesema tumbo lako la uzazi haliwezi kubeba mtoto, ndo huyo huyo daktari atakayesema sasa una mimba.
The one who said that your uterus cannot carry a child is the doctor who will say now you have conceived.
Kinywa kile kile kilichokulaani ndo kinywa kile kile kitashuhudia matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako.
The same lips that cast you, they are the same lips that witness the great deeds of the Lord in your life.
Wale wale waliosema hautafanikiwa ndo wale wale watakaosema umefanikiwa.
The ones who say you won't prosper are the ones that will say that you have prospered.
Taarifa zitazunguka, zitaanza na wao.
The news will go about in such a spirit.
Nebukadneza ndo alikuwa ameagiza. Huyo huyo Nebukadneza ndo wa kwanza kuwaona jamaa wanatembea kwenye moto.
Nebuchadnezzar was the one who instructed. He is the first one to see the people walking in the fire.
Ndivyo ilivyo mwezi wa 7.
That is how it is in July.
Yule yule aliyekuwaziaga mabaya ndo yule yule atauona wema wa Mungu juu ya maisha yako.
The one who thought evil upon you is the one who will see goodness upon your life.
Malizia.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Akastaajabu. Akanena. Mawaziri wake je, kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu, Amewakanyaga watesi wetu.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Ndio. Kweli e mfalme.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa.
Sasa imekuwaje? Tazama, naona wanne, Kuna watu wataanza kuona mbili mbili kwa sababu ya ushuhuda wako kuwa mkubwa. Wataulizana, is it you? Mwambie ni mimi. Tena ufunue kama umevaa kichwa, unakitoa kichwa, anaona alivyokuwa amekuroga uoti nywele, anaona nywele zimeota.
They will ask, is it you? Tell them it's me. You remove the hair, and they saw that didn't have the hair, they see the hair is grown.
Kuna mama wana vipara.
The women who are bald-headed, they took their hair while you were young, and you're bald-headed.
Kumbe walikunyoa nywele ukiwa mtoto, leo nywele haziontagi, kipara kinakuja kwa kasi. Hata ukijaribu kuotesha hazioti.
Even if you make it grow, it doesn't grow.
Hiyo ni spiritual attack hiyo.
It's a spiritual attack.
Tunakuombea.
We pray for you.
Mama akaweka mkono kichwani. Mimi nifikiri hizo zako. Haleluya. Kumbe ni uwanja airport hiyo.
Hallelujah.
Haleluya, pastor za kwake airport imeanzia huku inaenda. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, yeyote aliyekutenda mabaya ndo atakayeanza kuona ushuhuda wako.
Hallelujah. I want to tell you this. Anyone who did evil upon you is the one who will start to see your testimony first.
Aliyekutengenezea kesi ili ufukuzwe kazi, ili uachishwe kazi, ili uharibikiwe, ndo huyo huyo atakuja kushuhudia wema wa Mungu juu ya maisha yako.
The one who made a case for you that you chased from work, that you are chased from work, that you're destroyed of, is the one that will testify of the goodness of the Lord in your life.
Tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa.
Tazama, naona watu wanne wamefunguliwa. Nao nataka nikwambie mwezi wa 7 ni adui zako kukuona umefunguliwa.
I want to tell you in July, your enemies will see you bound.
Nao wamefanyaje?
Wamefunguliwa.
Na kutamkia ufunguliwe kwa jina la Yesu.
I pray releasement in the name of Jesus.
Na kutamkia ufunguliwe kwa jina la Yesu.
I pray deliverance in the name of Jesus Christ.
Na kutamkia ufunguliwe kwa jina la Yesu.
I pray that you're released in the name of Jesus.
Mwezi wa 7 ufunguliwe jumla kwa jina la Yesu.
In July, be released wholly in the name of Jesus.
Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Receive releasement in the name of Jesus.
Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Receive releasement in the name of Jesus.
Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Receive releasement in the name of Jesus.
Pokea kufunguliwa jumla kwa jina la Yesu.
Receive wholly in the name of Jesus.
Walionaga una mapepo, waliokuona umefungwa, watakuja kukuona ukiwa umefunguliwa.
They saw that you had demons, the ones that saw that you're born. They'll come to see you released.
Waliokuona umefungwa, nasema wakija kukuona watakuona umefunguliwa.
The ones who saw that you were bound, they will come to see you set free.
Pokea kufunguliwa.
Receive releasement.
Pokea kufunguliwa.
Receive releasement.
Pokea kufunguliwa.
Receive releasement.
Uko tayari ufunguliwe?
Are you ready to be delivered?
Uko tayari ufunguliwe jioni ya leo?
Are you ready?
Mwambie yako kwa msaada wa Mungu leo nitafunguliwa.
Say your neighbor, by the help of God, today I'll be delivered.
Mwambie yako kwa msaada wa Mungu leo nitawekwa huru kabisa.
Tell your neighbor, by the help of God, today I'll be set free completely.
Leo nitafunguliwa kabisa.
Today I'll be delivered completely.
Sema mtu wa nne.
Say the fourth man.
Wakoma wanne ndo walileta chakula Samaria.
The four lepers are the ones who brought food in Samaria.
Wakoma wanne ndo walileta chakula wapi?
The four lepers are the ones who brought food in Samaria.
Kasome Wafalme wa Pili kule. Lakini watu wanne ndo walisababisha aliyepooza kwa muda mrefu kusimama, ndo waliyemshusha kwa Yesu.
Four people are the ones who caused the one who was weak for a long time to stand up.
Leo nataka nikushushe mbele ya Yesu leo.
Today I want to bring you down before Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuko wanne. Mwinjilisti Caleb, Prophetess Deborah, Pastor Peter, Prophet Rolinga.
We are four of us.
Leo lazima tukushushe miguuni mwa Yesu leo.
Today I must bring you down before the feet of Jesus.
Kwa hiyo anzeni kupasha hapa, anzeni kupasha hapa. Anzeni kupasha mapema leo. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako jiandae.
Tell your neighbor, get prepared.
Hallelujah. Mzee Rugemaria ananiangalia, lazima shamba litoe mazao mwaka huu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lazima uje na ushuhuda hapa madhabahuni.
You must come with a testimony here on the altar.
Ushuhuda umejaza semitrela la mazao.
A testimony that is filled semi-trailers.
Amen.
Amen.
Angalia kitabu cha Marko.
Look at the book of Mark.
Malizia hapo, malizia Daniel. Malizia. Nini kimetokea? Aha. Mstari wa 24. 24 soma.
Sina 24 nasema,
Ndio. Soma 24.
Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Ndio. Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Wakajibu mwambia mfalme, kweli e mfalme.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara.
Kajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne. Ndio. Ndio.
Na sura yake yule wa nne
Sura yake yule wanne.
ni mfano wa mwana wa miungu.
Unaona wenyewe hawaelewi kama ni Yesu, eti mfano wa mwana wa miungu.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu,
Ndio. Ndio. Akanena akasema, enyi Shadraka. Ndio. Wamesha recognize kwamba watumishi wa Mungu aliye juu. Mwanzoni walikuwa wanakuchukulia tu wewe unapiga piga, nyie vikanisa vyenu hivi vinapiga piga kelele.
In the beginning, they took you. These churches that are making noise.
Nakwambia ukirudi kwenye ministry yako watajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu aliye juu.
When you go back to your ministry, they'll know that you're the servant of God, of the God, Most High God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Malizia.
tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Ndio. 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 Wala haziteketei. Ndio. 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 Hata kidogo. Umeona? Nywele hazikuteketea, suruali hazikubadilika, wala hata harufu ya moto wala moshi haukusikika.
The hair wasn't burned. The garments are not changed. Even the smell of the smoke of fire wasn't heard.
Nataka nikwambie, inawezekana unapita kwenye mambo magumu, unapita kwenye changamoto, umepita kwenye mambo mazito, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, usiku wa leo, hata unywele wako hautateketea, wala nguo yako haitabadilika, wala harufu ya matatizo haitakufuata.
I want to tell you, you may be going through hard things. You may be going through challenges. You may be going through heavy burdens. I want to tell you this evening, this night, even your hair won't be bent and your garment won't be changed. The smell of problems won't follow you.
Utatoka kama dhahabu.
You come out as gold.
Ayubu anasema, Bwana anaijua njia yangu, nijapojaribiwa, baada ya haya nitatoka kama dhahabu.
Job says, the Lord knows my way. When I am tested, after this I'll come out as gold.
Nataka nikwambie, huu mwezi wa 7 utatoka kama dhahabu.
I want to tell you in July, you're going to come out as gold.
Utatoka kama dhahabu.
You're going to come out as gold.
Mabinti mpo hapa?
Ladies, are you here?
Na kuombea binti, ukithibitika katika Kristo, Mungu akupe roho ya unabii.
I pray for a lady. When you're proved in Christ,
Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja. Anasema ikawa palikuwa, anasema mstari wa 8, asubuhi yake kukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale 7, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na binti wanne. Binti wangapi? Binti wangapi?
4 daughters.
Filipo alikuwa na binti wangapi?
Philip had 4 daughters.
Aombea mabinti. Kuna sifa, sikiliza sifa. Kama una hizi sifa tunaendelea. Unaona ulivyokaa umetulia. Alikuwa na binti wangapi? Mstari wa 9. Huyu mtu alikuwa na binti wanne. Ili neno limetajwa moja alafu likaachwa hapo. Yaani imewekwa likaa. Hebu soma katibu hapo neno linalofuata.
This word is listed once.
Hata hajaona. Sijawatajia kitabu Haya, tafuteni wenyewe. Kinaitwa kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Eti katibu na yeye anatafuta Mathayo sasa. Haujui Filipo kweli Filipo utamkuta kitabu cha Mathayo kweli? Matendo ya Mitume sura ya 21. Sura ya 21 mstari ule wa 9 na 10.
Matendo ya Mitume sura 21 kuanzia mstari wa 9 kuanzia mstari wa 8.
Anzia wa 8. Ukifika tu pale mstari wa yani mstari wa 9a uache mtu mwingine anisomee.
Matendo ya Mitume sura 21 kuanzia mstari wa 8.
Ndio.
Asubuhi yake tukaondoka, tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili,
Ndio. Ndio. Mwa Filipo. Mhubiri huyu Paulo huyo amepanda Yerusalemu. Wakati Paulo ameenda Yerusalemu ndo akafika kwa Filipo.
It was Paul that was in Jerusalem. While he was in Jerusalem, he came to Philip.
aliyekuwa mmoja wa wale
Ndio.
saba Saba.
Wale Na huu mwezi wa
And this is the seventh month.
mmoja wa wale mwezi wa haya.
One amongst the seven, the seventh month.
Tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na binti wanne.
Huyu mtu alikuwa na binti
Wanne.
He had four daughters.
Haya, neno linalofuata, sifa za hao binti zake walikuwaje?
Characters of those daughters.
Eti katibu, umeliona? Liko peke yake, sifa zake. Mama Clara anacheka kweli. Eti sifa, unapigia tu mstari, sifa ya hao binti wanne. Sifa gani? Mama hata hajaona. Sifa zao.
Mabikira.
Ah, basi. Sifa zao zipi?
Zipo ndio. Ndio.
Ipi?
Mabikira.
Basi. Huyu Filipo alikuwa ni mtumishi wa Mungu kati ya wale saba.
Philip was a servant of God amongst the seven.
Alikuwa na binti wangapi?
He had four daughters.
Lakini sifa zao mabinti ni nini?
The characters of those daughters was they were virgins.
Mabinti zangu mpo? Professor Deborah, endelea tu mwanangu, hata kama ndo hivyo hivyo. Endelea.
Waliokuwa wakitabiri.
Walikuwa wakifanyaje?
Wakitabiri.
Wakitabiri. Unaona? Hao mabinti wa Filipo wenye sifa ya ubikira, mabinti wanne, walikuwa wana roho ya kutabiri.
These daughters of Philip, with the character of a virgin, they had the spirit of prophecy.
Leo hii tunashangaa, tunasema mimi nabii natabiri, roho yuko hapa.
Today amazed, I prophesy that the spirit is here.
Ghafla nabii huyo unatabiri, kesho tunakukuta huko chumba cha mtu.
Suddenly the same prophecy will find you in someone's room.
Huo unabii unaupatiaga wapi? Vifuani mwa watu.
Where do you get that prophecy? Which kingdom is that?
Anasikia roho, anasikia baba, anasikia roho ya kinabii. Wewe, roho ya kinabii.
You say, I feel the spirit of prophecy.
Roho ya kinabii inakuja kwenye usafi,
The spirit of prophecy, it comes in cleanliness, in
kwenye utakatifu,
Amen.
righteousness.
Lakini wewe tukichunguza, mme una, mke una.
When we search you, you don't have a husband, you don't have a wife.
Sasa nakaaga milimani. Wewe milimani, Biblia inasema Yesu hatasema hata kwa kuwaza.
You say, stay at the mountains. The Bible says, even by thoughts,
Sasa nasikia Bwana amenionyesha. Kwanza akuonyeshe.
the Lord has shown me.
Leo tumemchezea Roho Mtakatifu. Yaani huduma ya kinabii imechukuliwa kama nani?
The prophetic ministry is taken civil.
Sifa ya prophetic spirit is holiness.
The character of a prophetic spirit is prophet.
Ili Mungu aseme na wewe kunatakiwa utakatifu.
That God speaks to you is supposed to have righteousness.
Sifa ya binti wa Filipo kati ya wale saba ilikuwa pale.
The character of the daughter of Philip amongst the seven.
Na wale mabinti wakapata roho ya baba yao ya utumishi, wanatabiri.
And those daughters got the spirit of the fathers. They prophesied.
Leo itakuwa hasara Rolinga atoke duniani hana mabinti zake wanaotabiri.
Today to be lost that Rolinga gets out of the world and doesn't have daughters who prophesy.
Na mabinti zangu huko wananisikia, tutazungumza nyumbani.
They are my daughters who hear me and they hear.
Lazima uwe na roho ya baba yako ya kuweza kuona mambo ya rohoni.
You must have your father's spirit of seeing spiritual things.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mabinti wa Omega, lazima unywe roho ya baba yako.
Hallelujah. Daughters of Omega, you must have the spirit of your father.
Pokea hiyo roho ya kinabii kwa jina la Yesu.
Receive that prophetic spirit in
Amen.
Hebu tumalizie kwa habari ya watu wanne walioshusha mwenye.
Jesus' name.
Marko sura ya 3, niishie hapo. Marko sura ya 3 alafu tuombe. Marko sura ya 3. Marko sura ya 3. Umefika?
Ndio.
Ukifika sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Umefika?
Ndio.
Sura ya 3. Sura ya 2 mstari wa 3. So, sura ya 2 mstari wa 3. Kuanzia mstari wa 3.
Marko sura ya 2 mstari wa 3.
Ndio.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
Ndio. Watu wangapi?
Wanne.
Wakamleta aliye
Pooza.
They brought a paralyzed one.
pooza.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro aliyolilalia yule mwenye kupooza.
Ndio. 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 Mwenye kupooza.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ndio. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Leo shetani hana kitu kwako.
Today, the devil has nothing upon you.
Kila mashtaka yote yamefutwa.
Every cause are wiped off.
Mashtaka yamefutwa.
All complaints are wiped off.
Mashtaka yamefutwa.
All complaints are wiped off.
Mashtaka yamefutwa.
All complaints are wiped off.
Sema futika.
Say, be wiped off.
Mstari wa 9.
Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, Umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka ujitwike godoro lako uende?
Ndio. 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 Mstari wa 10.
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani
Ndio. Mwana wa Adamu anayo amri Kama mwana wa Adamu anakaa ndani, anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
ya kusamehe dhambi. Hapo anamwambia yule mwenye kupooza.
Ndio. Umeona? Kwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kutangaza msamaha na watu wakafutiwa dhambi zao.
The Son of Man has a command on earth to announce forgiveness and people's sins to be forgiven.
Ikiwa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo anakaa ndani yangu, nami ninayo amri juu yako kwamba shetani ana faili lolote la mashtaka yako.
If the man of God, Jesus Christ on earth, I have the authority upon you that the devil has no benefit in your life.
Ninayo amri duniani kwamba lazima miezi hii 6 utabarikiwa.
I have the authority on the earth that in the 6 months you'll be blessed.
Ninayo amri ya kukutamkia baraka.
I have the authority to declare blessings upon you.
Ninayo amri ya kuvunja laana zote.
I have authority to break all curses.
Ninayo amri ya kukufutia kila mashtaka.
I have authority to wipe all curses.
Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, ninakufutia mashtaka yote, ninafuta laana zote, na kwa amri hiyo hiyo na kutamkia baraka usiku wa leo.
By the command that I'm given by Jesus Christ, I wipe off all charges. I wipe all curses. By the same authority, I declare blessing in this night.
Mstari wa 12.
Mara akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Ndio. Akatoka mbele yao wote, wakastaajabu, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Nataka nikwambie Disemba hii, mpaka Disemba, watu watakapoona ushuhuda wako watasema namna hii, namna hii kwenye hii familia, namna hii ya
I want to tell you this till December. When people see your testimony, they will say like this, like this, in this family like this,
Amen.
watoto hawa, namna hii kwenye eneo la
of the children
Amen.
huduma hii, namna hii
like this, this ministry like this,
Amen.
hatujapata kuona.
we have
Nataka
Yes.
never seen.
nikwambie wewe ulioko hapa, watu watasema namna hii
Those who are here, people will say
Amen.
hatujapata kuona mtu huyu, namna hii kwenye ukoo hatujapata kuona, namna hii.
like this, we have never seen of this person, like this in the clan. We have never seen like this.
Mwambie jirani yako namna hii.
Amen.
Tell your neighbor like this.
Namna hii.
Kama ni baraka, watu wataitana, watasema namna hii hatujapata kuona.
If it's blessing, people will call each other and say like this, we've never seen.
Hii sio nguvu ya kawaida. Kwa muda wa miezi 6 tukajenga nyumba 5 sika nini, namna hii sio kawaida.
For 6 months, it's about 3 houses like this.
Mwambie hii ni kawaida sana, njoo nikupeleke uone hiyo namna.
It's not normal. Say, this is very normal. Let me take you that you said.
Nataka nikwambie jirani yako, wewe ambaye umekuwa ukiteswa, umekuwa ukihangaishwa, umekuwa ukinyanyaswa, nataka nikwambie mpaka Disemba waliokujua huko nyuma lazima waseme kwa vinywa vyao kwamba namna hii
I want to tell your neighbor, you that has been tortured, you have been suffering, you have been oppressed. I want to tell you to December, those who heard you back then, they must say by their lips, like this,
Amen.
hawajawahi ona kwenye ukoo.
we have never seen in the clan.
Amen.
Kama ni mtumishi wa Mungu, utaenda kuperform miracle mpaka
If you're a servant of God, you're going to perform
Amen.
watashangaa.
miracles until you're amazed.
Nasema kama ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu wewe, mikono yako itaperform miracles.
If you are a preacher and a servant of God, your hands will perform miracles.
Amen.
Itaperform miracles,
It will perform miracles.
Amen.
signs and wonders, mpaka walioko pembeni wanasema namna hii hatujawahi ona.
Even those who say, they will say like this, we've never seen.
Takuwa gumzo kwenye mji.
You be the talk of the town.
Neno lilitokalo kinywani mwa Bwana halitamrudia bure, litatimiza mapenzi yake aliyolituma.
The word that comes from the lips of the Lord, it won't go back for nothing. It will fulfill his will that he sent me.
Na mimi nataka nikwambie neno hili halitarudi kwa Mungu bure, lazima litimize ushuhuda
I want to tell you this word won't go back to the Lord empty. You must fulfill
Amen.
ambao Bwana ameutuma kwako.
the testimony that the Lord has sent to you.
Nasema hivi, miezi 6 hii kuna watu watakapokutana na wewe watasema namna hii hatujawahi waona kwenye familia hii, haijapata kutokea.
These 6 months, there are people that when they meet with you, they will say like this, we have never seen in this family. It had never happened.
Kwa nini? Kwa sababu walizoea familia yako mnafanana maisha, familia yenu mnafanana matatizo, familia yenu mnafanana ajira na uchumi.
Because they were using your family the same life. The family has the same problems. Our families are the same things.
Lakini cha ajabu, wewe unaenda kubadilisha familia, unaenda kubadilisha historia.
But you're going to change the family. You're going to change the history.
Watasema namna hii haijapata kutokea, haijapata kutokea kamwe, namna hii.
They will say like this, it has never happened. It has never happened ever. Like this.
Watu wanakufa kwa kansa, wewe kansa haikuui.
People are dying of cancer, but cancer doesn't kill you.
Watu wamekuwa wanakufa kwa HIV, wewe haitakuua.
People were dying of HIV, but it doesn't kill you.
Watu wamekuwa wanakufa kwa pressure, wewe haitakuua.
People were dying of pressure, but it won't kill you.
Wanakufa kwa sukari, sukari haitakuua.
They were dying of diabetes, but it won't kill you.
Wamekuwa wanakufa bila kuzaa, wewe hautakufa bila kuzaa.
They were dying without bearing, but you won't die without bearing.
Wamekufa bila kuolewa, wewe hautakufa bila kuolewa.
They were dying without being married. You won't die without being married.
Wamekufa bila kuoa, wewe hautakufa bila kuoa.
They died without bearing. You won't die without bearing.
Wengi wamepotea kwa roho za ajali, wewe hautakufa Kwa ajali.
A Lord were lost by the spirit of You won't die by accident.
Wamekufa kwa umri mdogo, wewe hautakufa na umri mdogo.
They died at a young age. You won't die at a young age.
Wamekufa kwa maneno ya kwa majina mabaya na magonjwa ya kufanana, wewe haitakuwa hivyo.
They died with the and the same diseases.
Kwa nini?
It won't be like because you are a game changer.
Kwa sababu you are a game changer. You are a game changer.
Wewe ni badilisha maisha.
Wewe ni mbadilisha mchezo kwenye familia.
You're a game changer in the family.
Familia nzima mnafanana fanana.
The whole family, you're the same.
Wewe utakuwa wa tofauti.
You'll be different.
Wewe utakuwa wa tofauti, nasema.
You'll be different, I speak.
Wewe utakuwa wa tofauti.
You'll be different.
Mwambie jirani yako wewe utakuwa wa tofauti.
Tell your neighbor, you will be different.
Mwambie jirani yako namna hii haijapata kutokea.
Tell your neighbor, it has never happened like this.
Yes. Miezi 6 hii kuna vitu vitaenda kutokea
In these 6 months, there are things that are going to happen
ambavyo hujawahi kuviwaza vitokee.
that you've never thought of them happening.
Haujawahi kutarajia vitokee.
You've never expected them to happen.
Amen. Mwambie jirani yako miezi 6 hii utaona kitakachotokea.
Tell your neighbor, these 6 months, you will see what will happen.
Hallelujah.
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 Ongeza makofi yako.
Increase your applause.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.